Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii nami nichangie kwenye hoja hii ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango. Na kwanza nianze kwa kuiunga mkono hoja hii, lakini pili kwa kumpongeza yeye mwenyewe binafsi na naibu wake kwa kuleta mpango huu mzuri ambao unatoa dira ya namna ambavyo serikali itatekeleza majukumu yake kwenye mwaka unaokuja. Na tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe ufafanuzi kwenye maeneo machache ambayo yamegusa sekta ya maliasili na utalii kwa ujumla wake. Lakini kabla ya kufanya hivyo, nitumie nafasi hii kuwashukuru viongozi wetu wa juu wa serikali kwa miongozo mbalimbali na maagizo ambayo wamekuwa wakitupa toka wametupa dhamana ya kusimamia sekta hii. Na mimi naomba niwape uhakika tu kwamba wao pamoja na wananchi wa nchi yetu kwamba sintowaangusha. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo ambalo nimeona limejitokeza kwa kiasi kikubwa na ambalo naomba nianze kwa kulitolea ufafanuzi kabla sijafika mbali ni swala la kuhusu kwamba waziri mpya wa maliasili na utalii ameanza kazi kwa kufukua makaburi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme tu kwamba mimi si mashuhuri sana kwa ufukuaji wa makaburi, lakini ukiwa waziri alafu ukawekwa kwenye wizara ambayo wiki ya kwanza tu hata kabla hujaanza kazi kila mtu anasema umekalia kuti kavu, ni lazima kabla hujaanza kufanya kazi uliopewa uanze kwanza kwa kusafisha nyumba yako. Na kwa msingi huo tumeanza kazi ya hygiene kwenye wizara hii, na kazi hii haitokoma mpaka pale ambapo mitandao yote ya watu ambao wako ndani ya wizara hii wanashiriki kwenye vitendo vya ujangili, wanashiriki kwenye hujuma na wamekuwa wakitajwa tajwa kwenye kashfa mbalimbali za rushwa. Tutashughulika nao kwanza. Tukimaliza kuing'oa hii mitandao, sasa tutaanza kazi kubwa na pana na ya maana zaidi kwa nchi yetu ya kuendelea kuongeza idadi ya watalii, lakini pia kuongeza idadi ya vivutio, lakini pia kuendelea na kazi ya uhifadhi wa rasilimali hii adimu tulionayo kwenye nchi yetu. Na tutafanya hivyo kwa kuwekeza kwenye kanda nyingine kama kanda ya kusini kwa maana ya diversification, ambako kwa sasa tutaelekeza nguvu zetu huko ili kuifungua korido ya kusini kiutalii. Na serikali imepata fedha shilingi bilioni takriban juu kidogo ya 300 kwa ajili ya kutekeleza mradi mkubwa wa kuifungua kanda ya kusini kiutalii. Na naomba hapa nitambue mchango mkubwa wa Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango na timu yake kwa kazi kubwa aliyofanya kuandika andiko la mradi huu na hatimaye kufanikisha zoezi la kupata fedha hizi. Na naona kwa kweli uko bize kutekeleza mpango wako ule uliopita, na sisi tunakushukuru. Lakini kabla hatujafika kuanza kutekeleza hii mipango yote mizuri, nilisema ni lazima tuanze kusafisha. Na katika kusafisha, naomba niseme sikusudii kufukua makaburi ya mawaziri wazuri waliopita hapo wakapata ajali mbalimbali za kisiasa kama kina Maige, kama kina Kagasheki, kama kina Magembe. Lakini labda nianze kwa kuzungumzia waziri mmoja ambaye wenzetu hawa upinzani walimsema sana alipokuwa waziri wa maliasili na utalii. Na huyu si mwingine ni ndugu Lazaro Nyalandu. Nataka niseme tu kwamba rafiki yangu Mheshimiwa Nassari alizungumza kwa mbwembwe nyingi sana hapa bungeni kwamba kama Dr. Slaa.
Waheshimiwa, waheshimiwa, oda, oda, waheshimiwa, waheshimiwa, hebu vumilieni. Wewe mimi ndio ni control kiti, sio wewe. Hapana, nani wewe? Haonga, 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 kaa kimya, kaa kimya. Huwezi kujibizana na kiti. Kama msemaji atakosea, mimi ndio mtarekebisha, sio wewe.
Kaa kimya. Tulia. Itapendeza ukitulia. Mheshimiwa, endelea.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Unajua ukiwa unaishi kwenye nyumba ya vioo usianzishe vita ya mawe. Kuna wengine, kwa wale mliokuja wapya humu bungeni, mnatakiwa mjifunze mazingira ya humu. Kwa hiyo mtu amesema nimeanza kazi kwa kufukua makaburi. Sasa sitaki kuwakumbusha aliyotokea huko nyuma, lakini naomba tu niwape uhakika kwamba mimi huwa sichezewi chezewi. Na mtu amesema nimeanza kazi hii kwa kufukua makaburi, na mimi nasema leo ninafukua moja, na ninaanza kufukua hilo moja kwa maelezo yaliyotolewa na wabunge wetu hawa hawa wa upinzani kwenye bunge lililopita. Walisema ndugu Lazaro Nyalandu kazi yake ni kustarehe kwenye mahoteli ya kitalii, kazi yake ni kutembea nchi za mbali huko Marekani wapi na warembo. Wakasema alitembea, alienda Marekani na Aunty Ezekiel. Wakasema ndugu Lazaro Nyalandu anatumia helikopta za wawekezaji kwa shughuli zake binafsi za kisiasa. Na ndugu Nassari alisema kwamba kama Dr. Slaa angeshinda urais mwaka 2015 na akampa yeye uwaziri wa mambo ya ndani kwa siku moja tu, angeanza kwa kushughulika na mawaziri wa hovyo kama Lazaro Nyalandu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ninaeleza kwamba kwa nini ndugu Nassari alikuwa sahihi. Ndugu Nassari alikuwa sahihi kwa sababu wakati waziri Nyalandu akistarehe kwenye hoteli ya Serena pale Dar es Salaam akitumia helikopta ya mwekezaji wa TGTS,
Taarifa mwenyekiti.
mezani kwake
Mwenyekiti, taarifa.
Waheshimiwa, nishaona wawili upande huu ambao mnasema nje ya utaratibu wa kibunge, na utaratibu wa kibunge kama una hoja unasimama na you have to catch the speaker's eye. Nikikuona ni kuruhusu, kama sikuruhusu unakaa, unapendeza kwa kukaa. Na kama mtu anataka kuharibu kipindi hiki cha mchana, naambieni na mapema tuanze kuharibiana. Kwa hiyo naomba, kuna sauti mbili za wabunge wanawake, nishaziona, nishazimaki. Si vizuri kutajana majina, lakini ikibidi tutabidi tuseme. We naomba kama mchangiaji mnamwona Mheshimiwa Waziri Buka, mimi ndo hapa ndo referee, mimi sio kocha. Kama mlivyotulia hivyo hivyo tulieni, napendeza hivyo hivyo. Waziri, endelea.
Na kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa nilichokuwa nataka kusema tu ni kwamba wakati ndugu Nyalandu akivinjari kwenye hoteli ya Serena ambapo alikuwa akifanyia kazi zake za waziri wa maliasili na utalii kwenye hoteli ile, na akapewa chumba akawa anaishi pale kwa muda wote ule, mezani kwake kulikuwa kuna GN, yani tamko la serikali kuhusiana na kitu kinachoitwa concession fees kwenye mahoteli ambayo yako ndani ya mbuga ya Serengeti.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa mwenyekiti, kuhusu utaratibu. Utaratibu, Mheshimiwa mwenyekiti. Utaratibu. Hoja iliyopo mezani kwako ni kujadili mpango wa maendeleo uliowasilishwa na waziri wa fedha, na katika bunge lako hili, Mheshimiwa mwenyekiti, leo ni siku ya sita tunajadili. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa waziri ajibu hoja zilizotolewa na wabunge zilizoelekezwa kwenye wizara yake. Haya anayotuambia yanasali sisi humu ndani hatuyajui, na kama alivyosema hatujajadili na wala hajadiliwa kwenye bunge la 11. Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa waziri hajibu hoja. Tunajadili swala kubwa na swala nyeti hapa.
Mheshimiwa Bobali, unaye kanuni hapo? Sasa nenda kasome kanuni ya 68(10).
Mheshimiwa Waziri, endelea kwenye hoja yako.
Mheshimiwa Bobali, mimi mzoefu ndani. Wewe unadhani mimi najibu hoja?
Maana yake nini?
Mimi sijibu hoja, mimi nachangia. Mwenye hoja yuko pale.
Uzoefu maana yake nini?
Mwe mnajifunza, nishasema mimi wasichezewi chezewi.
Ah, wewe unamtisha nani wewe bwana?
Kwa sababu najua kanuni. Kwa sababu najua kanuni. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee kuchangia. Nachokisema ni kwamba wakati ndugu Nyalandu akifanya yote hayo, kulikuwa kuna mambo makubwa mawili ambayo napenda tu kuyatolea mfano hapa. Moja, mezani kwake kama waziri wa maliasili na utalii kulikuwa kuna concession fees ambayo ilikuwa imependekezwa na TANAPA na gazeti likatengenezwa likisubiri signature ya waziri ili serikali ianze kuchaji concession fees kwenye mahoteli ya kitalii. Na hilo lingeongeza mapato, na kwa mwaka huo wa 2014 tungeweza kukusanya bilioni 16. Lakini waziri yule hakusaini hiyo GN mpaka anaondoka madarakani. Maana yake ndugu Nyalandu aliikosesha serikali mapato ya takriban bilioni 32. Alikosesha serikali mapato ya takriban bilioni 32. Hilo ni moja. Na ni jambo ambalo watu wa mahoteli walipinga, na baada ya watu wa mahoteli kupinga, serikali ikashtakiwa mahakamani, serikali ikapata ushindi mahakamani. Kwa hivyo waziri alikuwa hana lolote lile la kuamua, kwa sababu kuna amri ya mahakama kwamba serikali iko sahihi na ichaji concession fees. Lakini waziri yule hakusaini kwa miaka miwili mpaka anatoka madarakani. Mimi ukiniambia nafukua makaburi, mniache tu niendelee kufukua, lazima nifukue. Kwa sababu bila kuweka mambo sawa, bila kujua kwa nini Nyalandu hakusaini, bila kujua Nyalandu alikuwa anashirikiana na kina nani, na je aliokuwa anashirikiana nao wapo ama wameondoka, huwezi kufanya kazi yako vizuri. Na ndio maana hata mawaziri watakaowekwa pale wataendelea kutolewa, wataendelea kukalia kuti kavu tu. Sasa mimi siko tayari kukalia kuti kavu. Hata nikikaa miezi mitatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa nimeinyoosha hii sekta. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuzungumzia mahusiano ya kutatanisha aliyokuwa nayo Waziri wa Maliasili na Utalii ndugu Nyalandu na wawekezaji wa taasisi maarufu inajulikana kama Friedkin Family Foundation, ni bilionea kutoka nchi ya Marekani, ambayo ilikuwa ina makampuni yanayofanya kazi mbalimbali za utalii hapa na bado yapo mpaka sasa. Moja inaitwa Mwiba Holdings, nyingine inaitwa Wingate Windrose na nyingine inaitwa Tanzania Game Trackers Safaris. Kampuni zote hizi, kampuni ya TGTS ilipewa vitalu zaidi ya vitano ambavyo ingepaswa kupewa kwa mujibu wa sheria. Maana yake ni kwamba hapo kuna mazingira ya kutatanisha, kuna mambo hayako sawa, na bado kampuni hii ipo na inafanya kazi kwenye sekta hii. Ukisema nisifukue makaburi utakuwa unanionea. Ni lazima nijue kwa nini walipewa vitalu zaidi ya vitano, kwa nini wanaendelea kuwinda. Kampuni ya Mwiba Holdings ina tuhuma za ujangili kwamba kampuni inawinda, inafanya kazi za utalii, lakini imekamatwa na nyara za serikali. Na hizi kampuni zote zinamilikiwa na mtu mmoja anaitwa Tom Friedkin ambaye ni rafiki wa ndugu Nyalandu. Na waziri huyu kama nilivyosema huko nyuma alikuwa akifanya kampeni za urais. Kipindi kile tulijaribu na sisi kuomba ridhaa ya chama kugombea urais. Alikuwa akifanya kampeni zake akizunguka na helikopta ambayo inamilikiwa na kampuni ya huyu ndugu Tom Friedkin. Sasa katika mazingira kama hayo, waziri wa maliasili na utalii, GN ya kusaini kuhusu kudai concession fee iko mezani kwako, hausaini na unakaa kwenye hoteli.
Taarifa mwenyekiti. Mwenyekiti, taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Katika
Taarifa.
Mheshimiwa mwenyekiti, ninaomba kumpa taarifa Mheshimiwa Waziri kwamba Yote hayo kama alifanya Waziri Nyalandu miaka yote hiyo, kwa muda wote huo, ilipaswa au ameshachukuliwa hatua kwa maana kupelekwa mahakamani kwa muda mrefu, na wasingeweza kusubiri kuona amehama chama, amehamia chama kingine, ndio wanakuja na maneno ambayo ni mepesi mepesi, siasa nyepesi ambazo Mheshimiwa Mwenyekiti haziwezi kujenga taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni taarifa tu kwamba yote aliyo
Ameshakuelewa Mheshimiwa Kigwangalla.
Mheshimiwa Mwenyekiti, zama zinabadilika na uongozi pia unabadilika. Kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii sasa hivi kuna waziri ambaye anaweza kumchukulia hatua ndugu Nyalandu. Kwa hivyo naomba ni kama ndio kilio chako, ndugu Haonga, mimi nitaagiza hapa TAKUKURU pamoja na jeshi la polisi wayasikiliza haya ninayosema, wachukue Hansard wakafanya uchunguzi ili waweze kumchukulia hatua ndugu Nyalandu. Wala hilo halisumbui. Wala hilo halisumbui. Kama ndio kiu yako na wewe kama mwananchi na kama mbunge kwamba kwa nini Nyalandu hajafika mahakamani, mahakama bado zipo. Na jinai haiishi muda. Jinai hata miaka 100 ipo tu. Kwa hiyo vyombo vinavyohusika vichukue hatua. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu Nyalandu alikuwa akitumia helikopta za kampuni za huyu ndugu Tom Friedkin kufanya kampeni zake za uraisi, lakini pia kufanya kampeni zake za ubunge jimboni. Katika mazingira kama hayo, dada yangu Devota Minja, ukisema nisifukue makaburi utakuwa unanionea bure tu. Mniache nifukue haya makaburi, tuweke sawa nchi, tumsaidie Mheshimiwa Rais, ndio kazi tuliopewa. Jambo la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, vitalu vya uwindaji kabla ya ndugu Nyalandu vilikuwa vikitolewa kwa makampuni mbalimbali na muda wa kuwinda ulikuwa ni katika kipindi cha miezi mitatu tu, mwezi kati ya Julai mpaka Oktoba, ili kuwapa nafasi wale wanyama kupumua lakini pia kuzaliana.
Taarifa mwenyekiti.
Lakini ndugu
Taarifa.
Taarifa.
Ninakushukuru mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Napenda kumpa taarifa Mheshimiwa Waziri anayechangia. Nafikiri anaeleza kitu kizuri sana, na mimi ninamshauri kwa kuwa ameingia kwenye wizara hiyo, tunaomba atupe taarifa za Maige, za mzee aliyeondolewa pia, wote kwa pamoja Magembe atupatie ili tuweze kulisaidia taifa letu kusonga mbele. Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa Dr. Kigwangalla.
Hiyo ni katika taarifa ambazo asilazimiki kuzijibu kwa sababu haina maana yoyote.